Usiwekewe presha juu ya masuala makubwa ya maisha, especially unapokuwa unamsubiri Mungu kwenye jambo fulani. Usichukue hatua kwa sababu watu wamekuwekea pressure kukuonesha kwamba unatakiwa uchukue hatua. Never do that. Believe me when I tell you, kusingekuwa na ugumu kwenye kusubiri kama isingekuwa kwa sababu watu wanatupressure sana kwenye mambo yetu, kutuonesha kwamba tumechelewa, lile jambo limefikia wapi, kwa nini hauchukui hatua? Wanauliza kwa nia njema sometime, lakini if you're not careful, maswali ambayo unaulizwa na watu yanaweza yakaufanya moyo wako ukahama kutoka kwenye kumsubiri Mungu, ukajilazimisha kuchukua hatua ambazo hauna baraka ya Mungu kuzichukua. Unajikuta wakati wako wa kusubiri umeisha kabla. I want you to be reminded today kwamba hakuna mtu anakudai updates za hatua zako za maisha. Hakuna mtu anakudai updates za hatua zako za maisha kwamba umefikia wapi, nini kinaendelea, kwa nini kitu fulani hakitokei? Una uhuru wa kushare nao na una uhuru wa kuto kushare nao. Usiwekewe pressure. And please, kama uko hapa na wewe, Mungu akusaidie. Jifunze kuacha watu wafanye maisha yao. Una mambo mengi sana ya kufuatilia kuhusu maisha yako ambayo yanahitaji attention yako yote. Acha kuhangaika na mambo ya wengine. Ona sioni kitu fulani. Wewe kwenye maisha yako mbona hatuoni vitu fulani? Umeona tukihangaika na maisha yako? Focus with your life. You see, maisha yako hayo yanahitaji attention yako kuliko unavyofikiri. Focus with your life, help your life. If a person is waiting on God juu ya kitu fulani, give them room to wait on God.